Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Ibadallah, baada ya kurejea kwa mara nyingine katika khutba yetu, hakika mimi na wewe tusiwe ni katika wale walioangamia. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kujiingiza katika mambo yanayotengenezwa imma kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, ukajikuta nayo unaingia moja kwa moja, utakuwa ni katika watu walioangamia. Ikukose sheria ya wanadamu hapa duniani, lakini sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala haitakukosa. Iko siku mtasimamishwa nyote mliotekeleza mauaji yale na kwenda kulipwa kwa mujibu wa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiandaa. Si tukio hili lililotokea juzi hapa nchini kwetu na katika mkoa wetu, bali katika wilaya yetu. Hapana, nikupeleke nchini Marekani. Ni juzi tu hivi tunavyoongea, bado watu wanajaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kumzika maiti huyu. Ni kijana wa Kitanzania nchini Marekani, katika jimbo la Texas. Kijana akiwa amemaliza kufanya shughuli zake nyumbani kwao, anatoka na gari yake, kijana mdogo tu, miaka 20 na kitu, anatoka nyumbani kwao, yeye na baba yake na baadhi ya ndugu zake wanaishi kule. Kwa hiyo anatoka anakwenda zake saluni kwenda kunyoa, karibu kabisa na nyumba yao. Ikatokea ajali iliyohusisha gari yake pamoja na gari ya yule mwingine ambaye walikutana barabarani, kijana wa Kimarekani. Kwa bahati mbaya tuna ni ajali ndogo isiyosababisha matatizo, kwa maana hakuna aliyeumia katika hiyo ajali. Baada ya ajali hiyo, kijana wa kizungu aliyejaa hasira, Allah ndiyo mjuzi, pengine na kuona kwamba huyu ni mtu ambaye si wa taifa langu, akachomoka akamfata na kutoa bastola yake na kummiminia risasi na kumuua pale pale. Wamekuja askari wakamchukua, wakambeba na helikopta kwa kumwahisha hospitali kunusuru maisha yake, lakini jambo ambalo halikuwezekana, kijana huyu akafariki. Ndugu zanguni, hivi sisi hatujui bahati mbaya? Hivi hatujui uzito wa kuua? Mbona matukio kama haya yanakuwa mengi? Mtu kakufanya la kukufanya, wewe unajua la mwisho ni kuua tu. Hapana, wewe na mimi tusiwe ni katika wenye kuangamia. Mal asafi, amenukuliwa kaka yake huyu aliyeuawa kutoka kule Marekani ya kwamba kijana yule baada ya kukamatwa, kwa sababu baada ya masaa 24 alikamatwa, pale alikimbia, lakini baadaye alikamatwa, na baada ya kukamatwa sasa hivi ameachiliwa, yuko nje kwa dhamana ya dola 50,000 za Kimarekani. Watu wanashangaa mauaji ya waziwazi, leo muuaji anaachiwa namna gani? Lakini inawezekana mambo haya ni katika yale ya uasabia, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tulinde na mambo ya uasabia, kwamba hawa ni kina nani na wale ni kina nani. Ndugu zanguni, almuhimu tujilinde na mambo kama haya, tusiwe mimi na wewe ni katika watu walioangamia. Katika zama zetu wamekuwa ni wengi watu wanaomwaga damu za wengine, wamekuwa ni wengi watu wanaonyang'anya na kuiba mali za wengine na kuona kwamba hakuna tatizo, bali wamekuwa ni wengi watu ambao wanachukua na kuharibu na kufedhehesha heshima za wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alisikika akiwa anahutubia akasema, ayuhannas, enyi watu, inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, Haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi, ni vitu vitukufu visivyotaka kuguswa, mtu mwingine asiguse vya mwenzake. Ka hurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa tukufu kweli kweli siku yenu hii ya leo, akimaanisha ilikuwa ni siku ya yaumi Arafa, siku ya Arafa. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, kwa maana ya mji wa Maka. Fi shahrikum hadha, katika mji wenu huu, kwa maana ya mji wa Maka. Vitu hivi ni haramu, haifai mtu kugusa cha mwenzake, kuchukua mali ya mwenzake bighairi alhaq, kumwaga damu ya mwingine, lakini vile vile kuvunja heshima ya mwingine. Jiepushe, utakuwa ni katika wale ambao wameangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akauliza akasema, hal ballaghtu, enyi jamani, nimefikisha? Masahaba wakasema naam, ndiyo umefikisha ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi falyuballigh ash-shahidu minkumul ghaiba, aliyekuwepo akamfikishie na yule ambaye hakuwepo. Na mimi ninawaambia, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Allahumma shahad, falyuballigh ashahidu minkumul ghaiba, aliyekuwepo akamfikishie yule ambaye hayupo katika khutba hii ya leo. Allahumma ighfir lana wal ikhwan alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum.